Wako mkubwa. Naenda nyumbani? Haya, wewe nenda nyumbani, mimi naenda kumnunulia chips. Unaitwa nani?
Warda.
Ah, twende. Nenda nyumbani eh? Warda, sikia. Mimi ni baba yako mkubwa. Baba amenituma nikakununulie chips na soda unywe, afu tunarudi nyumbani. Sawa? Sawa mtoto mzuri. Nani Warda? Haya, twende.
Warda kaenda kwa babake mkubwa. Baba, nilikuwa naenda kwa baba mkubwa.
Sasa hizi naomba maji. Maji. Jambo. Marhaba.
Afadhali mtendaji tumekutana na wewe. Huu mguu tulikuwa tunakuja ofisini kwako.
Lakini mbona mmechelewa sana? Muda tushafunga ofisi.
Ndiyo, lakini kuna malalamiko kutoka kwa ndugu yangu. Anasemaje? Kuna lijamaa linataka kumuiba huyo mtoto.
Anamtaka mtoto, anataka kumuoa au
Kumuoa vipi? Atamuoa vipi huyo mtoto mdogo? Anataka kumuiba.
hivi? Naomba niwaulize vijana swali. Kasema kila albino tumwekee askari wa ulinzi, kila albino tumwekee ulinzi, kila albino tumwekee ulinzi.
Lakini kiongozi, si unaona mazingira mtoto jinsi yalivyo, mbona unachukua rahisi rahisi sana hili swala?
Sawa, nimewaelewa, tutalifanyia kazi hilo swali.
Karibu mheshimiwa. Karibu sana.
Ah, bwana unafuafua hapo kidogo.
Naam.
Bwana, kuna jambo mimi lilonifanya nipite hapa.
Sawa sawa.
Maana nilikuwa naenda huku kidogo kutafuta ngao ya peji, unajua kama sijapata mimi kidogo akili haikai sawa.
Sawa sawa.
Kama unavyojua bwana Kobelo mimi shemeji yangu. Nimemwozesha dada yangu ule miaka mingi.
Ndio.
Kaka na wewe mama kapiga kelele. Lakini hata mimi nilikuwa nikizinga tungi langu mimi nampa makavu. Shamchana sana. Mpaka akaja akamtia mimba akapata mtoto.
Ndio.
Sasa cha ajabu na kinachoniumiza kichwa mpaka leo, dada yangu kapotea. Kaja kupotea mtoto mdogo, kaja kapotea dada. Roho imeniuma we, wana kijiji kimya na uongozi wa kijiji. Lakini haya sio kwa sababu mimi yule ndugu yangu ule, wewe niachie. Sasa jana usiku mvua inanyesha nyesha kidogo ile, nimetoka zangu nimezinga tungi la maana jana.
Naye bwana kwa pombe bwana. Kwa nini usiache pombe ndugu yangu?
Napita kinjia kile chwa. Natokeza kwenye miogo midogo midogo ya kwa Kobelo pa. Bwana sikuamini macho yangu, pombe yote ilinitoka. Kobelo anamburuza kipande cha baba hicho. Sasa mimi mwenyewe kama umeshangaa, mwenyewe nikashangaa. Kobelo huyu mtu kamtoa wapi usiku huu? Kipande cha baba. Ah, kiburuza kika kika. Mpaka kichakani pale, chwa kamtumbukiza. Sasa leo yule mtu kafa. Sasa bwana Kobelo kashakuwa muuaji. Na ninavyoona mimi akili yangu imodula ubulangata imekaa imefikiria pengine hata dadangu yule kamuua.
Pia twende ukanionyeshe, unaweza ukanipeleka tukaenda?
Sasa ukisikia ushahidi ndo kama huo. Mimi nimekuletea taarifa.
Hebu mimi naomba twende ukanionyeshe.
Bwana mimi najitoa mwanga. Mimi acha nijitoe mwanga. Wewe bwana mimi mwanaume. Twende. Nilikuwa naenda huku kupeka kiferesi au kidogo nipate pegi lakini imeshindikana.
Hebu twende, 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 twende.
Twende mimi nikakuonyeshe tujue.
Kwa majina anaitwa Inspector Pasco. Niko katika kitengo cha upelelezi. Niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Inspector Sam, pia nipo katika kitengo cha upelelezi.